Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer and let's jump into the video. So leo manze nataka tuongelee hii list imetoka, imedrop recently, probably jana at the time of recording, but who knows when to upload hii video, especially since kuna beef ya Makamanda na ujamaa MTALIBANI Halisi, beef ya Makamanda na MTALIBANI Halisi. Hey, manze, hiyo beef by the way imenifanya nimekuwa low-key fan wa Mtalibani. Nimesikiza doba zake zenye sikuwa nimesikiza na nika realize, hey, by the way, wasee aliniambia nimcheck out kitambo, sijui mbona nimekuwa nikilalisha. But anyway, manze, nimemsikiza fiti and my opinion on the beef nita drop after nini Makamanda wamedrop hii doba yao, wametease doba fulani wanasema ina drop Friday, so it's like pia hao wameamua kugo fully into the diss track, au pia wanataka kurudisha yao juu na umse asha drop yake, like madiss already ziko, like ya kwanza ya hawa se, hey fuck, why do I keep mixing the names? Ya kwanza ya Makamanda ilisha drop. Niggas wanajaribu kusema ati hiyo si diss, ni diss manze, it was meant as a diss. Sikiza hizo lyrics bana. Sikiza hizo lyrics, alafu MTALIBANI Halisi pia akarespond. Like niggas sijui alikuwa anajaribu kuargue na mimi nini, but time always proves me right, or not necessarily me, but time ita reveal the truth manze. Na this time ime reveal the truth and y'all see what's really happening. But anyway, the main topic ya today's video ni hiyo list ya nini most streamed Kenyan artists ya this month. Sitaki hata tuangalie the whole year, nataka tu tuangalie this month because there's a few things that caught my eye. Number one thing to catch my eye, top 3 kuna Wakadinali tu ndio marappers manze. Yeah manze, number 1 Sauti Sol kakawa. And let me tell you why Sauti Sol hawatatoka hapo anytime soon. Sauti Sol wako na hits on hits on hits on hits, like madoba tu mingi zenye ni mahit, ni maclassic zenye zinachezwa kila siku. Like people have very fond memories of Sauti Sol. Tena like kuna madoba zao tu mingi zinachezwanga tu ile yenye Sauti Sol as a group, sidhani watatoka hiyo top spot anytime soon. Same to Willy Paul, I guess. Wakadinali they fought for this spot manze, shout out Wakadinali, na wamekuwa na a big hit. Ile doba si niliwaambia itakuwa hit, like hata si lazima niwaambie, like it ilikuwa the most obvious thing. Ka unajua doba za Kenya vile zi huenda, ka unajua strategy, ka unajua flow, like vile ulisikia tu hiyo nini Last Dance ya Wakadinali, like unajua tu ni hit one time. Like hata hakuna kunego, like inaweza kuwa ndio si ngoma kali kali, but ni hit, ni hit. Munga akichora hiyo hook alitaka achore hit and it worked manze, it worked, it really did. And that's the main reason why Wakadinali wako top. Ni hiyo doba imestreamiwa sana this past few months manze. Na hiyo sasa ndio kitu nasema inaonyesha mse ako relevant. Niggas were trying to tell me ati Lil Maina, nilikuwa nasema Lil Maina amefall off na ndio huyo ako kwa top 10 most streamed kila month. Yes, ako hapo, but let me tell you something. Angalia Spotify ya Lil Maina, angalia madoba zake gani ndio zinastreamiwa the most. Utashtuka ni za kitambo, doba za kitambo. Kishash kwa Bash, Una Pause na Iko Dade. Hizo ndio top 3 zake manze. Na si ati hajakuwa akidrop, amekuwa akidrop consistently. Ako na feature ya Nikita Kering, ako na feature ya Okello Max manze. Like hao ni wasee wanastreamiwa. By the way, let me tell you another thing about people who stream music. Most of the fans wa ma artists wa Eastlando hawata stream. Ndio maana mnaona Toxic Lyrikali ako number 5 and he has arguably had the biggest year of rap, at least in Kenya. Like amekuwa na mwaka bigi sana this 2026. Toxic amekuwa na mwaka bigi. You know, I can't even cap manze, ataka I don't F with him manze. On a musical level I don't F with him.
even as a person, but the nigga manze amekuwa na big year, hiyo hatuwezi kataa. He went out there, did his thing manze, amekuwa na shows outside London, NSG, like akona a lot of songs that are doing very well, but he's not number one, he's not top 3, ako number 5, which is still good, but we expect more from Toxic Lyrikali. Acha sana nikwambie mbona. Like I've said, mafans wa Eastlando wa streamingi madoba, au wataenda YouTube waione for free na wifi hapo na bundles, like hivyo tu ndio wata consume content, and that's not bad, but the problem with that ni hizo hazitacountiwa as Spotify streams. Ma rich kid sasa ndio streamingi na Spotify, si ma rich kid pekee, hata msee mwenye basically tu uko na do, like enye unaona ku nini YouTube ni a hustle all the time. Na pia by the way, Spotify ni chwani per week. Sijui mbona most of you all mko hard sana, mlipa tu hiyo chwani bana. But anyway, niggas, naelewa streaming, mbona ulipe chwani kusikia ngoma yenye unaweza sikia for free? So hiyo mindset ndio imejaza mafans wa Toxic Lyrikali wengi, na ndio maana hawamstream as much as a Lil Maina. Hawezi compare fans wa Toxic na Lil Maina. Obviously Toxic has thrice as much fans manze, hata I'd go ahead and say even 5 times as much, but Lil Maina anakaa ana compete na yeye. Unaona, unacheki Lil Maina ako top 10 because mafans wa Lil Maina ni ma rich kid, wengi wao wako na ma iPhone, so wakidai kusikiza doba zake Spotify one time ama hata Apple Music, like the nigga is getting streamed by us, say like every time wanasikiza doba yake, every time iko kwa bash inachezwa on Spotify, and that adds a stream, it adds a stream. Ndio maana anakaa kona streams mingi hivyo. Same thing to Nikita Kering, same thing to Okello Max, like hao ma artists wenye fan base yao majority ni ma rich kid, hao ndio wanakula streams. Sauti Sol, they are number one because their fan base yao ni kila mtu, regardless ukuwe Eastlando, ukuwe West, ukuwe mahali popote, as long as we ni Mkenya, like as long as ni place kuna Wakenya, utapata mafans wa Sauti Sol. Out of 5 random Kenyans manze, hauwezi kosa wawili ni fans wa Sauti Sol, like ile serious, achana na ile ya I've heard of them, I know them, they're good, but me see, I wouldn't describe myself as a fan. Like z 5 random Kenyans utapata at least two fans manze wa Sauti Sol. Wakadinali pia they are there because wamejiestablish. Wakadinali nasemanga hakuna artists wamegrind ka Wakadinali manze. Hey, these niggas wamegrind sana, wamegrind sana, like they've really earned their top spot, wame-earn your position yao as the biggest rappers in the country. And yeah manze, that's the reason unacheki hii list inakaa hivi. It looks shady, but ukianza kuiangalia with logic unaona actually it's not shady. Toxic Lyrikali has not been robbed, no. He has not been robbed. Ndio, he's been the biggest rapper on YouTube, on social media and everywhere else, but on Spotify mafans wake hawafiki huko. Sasa what can you all do to change this? Lipa hiyo chwani and then msupport Denzel bana. And then msupport Denzel if you really give a shit about him manze, instead of typing angry comments hapa kwa mavideo zangu na hata umsaidii, just support the nigga manze. Lipa chwani, go stream his songs man. And another thing I want to say manze before the video ishe, apart from your list ya Spotify, acha tuingilie Drill Digest kidogo manze. Hii kitu Drill Digest manze, what's wrong with y'all manze? Niliwakosea lini? There's a time we were cool bana. All of a sudden niggas starting acting shady on like my hate comments nini nini. Drill Digest manze, mtafanya hata nianze, but nilishaanza kuwaona ka ops manze. Fuck Drill Digest. By the way, hata siku hizi hawasaidii kitu. Like nani ni fan wa Drill Digest? Nobody. Like ni wase tunawaendea hapo for the updates za culture, news, of which kila kitu yenye wanapost ilishapostiwa, Drill Interlude First and all these other hip hop pages za Kenya manze. Yeah man, so kama nasikiza hip hop page ya Kenya man, ningewa advice manze, msisikize Drill Digest. Drill Digest, they are so biased. Na nilisema hiyo kitu ya kulipwa by the way si mbaya, si mbaya kawa wase wanaweza kulipa wa promote ama wa post nini nini nini, but the kitu inabo sasa ni msee akulipe uongelee positive na wewe unajua wako chini manze. Hapana manze, hiyo already mnajua. Mlicheki ile interview ya Munga manze yenye imeanza kugo viral tena, akichapia ule msee wa Switch TV man.
Una support hapo gunu wako fulani nini, na unajua ako chini, but the fact that uko na hiyo connection hapo, some nepo shit, unamcheza hapo, unampromote nini nini nini, hizo doba zake, unaacha the actual artists wase wamededicate their lives into making art, into making music. Wasee ka Wakadinali, they've had to grind the hard way manze. Nobody picked them and wakasukuma hapo like out of nini z manze. They got this shit out the mud manze. Even Scar ni rapper ako chini sana manze, like ako chini chini mbaya man. Now you can't tell me different, but I still respect the niggas grind. Siwezi kataa amegrind, siwezi kataa amegrind manze. Now Drill Digest wako na hii tabia fulani yenye msee unawakanja do wanaku over market. Niliwaambia kuhusu rapa wao manze, hata sitaki kumsema hapa, nitampea free promo bana. Like ndio doba iko na 50K views, huyo msee alikuwa ananiambia hapo kwa gram nikaa anajiona saa yeye ni superstar. Umesahau hizo 50K views zote zimetoka kwa paid adverts. Like these 50,000 people are not your fans manze. Ni wasee wako YouTube, they are watching another video, alafu inaletwa kama ad and they are forced to see your video for 15 seconds before afinye skip, na wanafinya skip immediately. Like these are not your fans manze. Paid advertisement, yeah, it's good, but it's only good if the music is actually good. Like hizo 15 seconds msee unafaa ku make an impact ndio mtu aone, "Hey, damn, hebu nisikize this a little more, hebu nisikize huyu rapper." But ukinini msee ako chini, mtabaki tu kwa floor na wewe msee manze. By the way, Drill Digest, hata sitaki kuwapatia time mingi manze. Hawa sasa wanabo man. Yeah manze, let's move forward as a culture manze. Tusikize hizi hip hop pages zingine ni mingi sana manze. Like hii community ya hip hop huku Kenya ni ndogo man, si wote tunajuana. Pia hiyo ni kitu ingine, niggas love acting like, "Oh, sijui sikujui, I never heard of you, nini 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 nini." Like you wasn't up in my comments, nigga. Like you wasn't using your original like hata mmeni post already manze. Drill Digest, you all have posted me and you're out here talking about at I didn't know you, bro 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 bro, and you're out here liking hate comments. Like, hey, fuck wrong with Drill Digest manze. Manze msikize Drill Interlude man, unfollow Drill Digest. Hawa sasa wanabo sana. Like at this wame fall off too very bad man. Nakumbuka there was a time where they were the backbone of the culture, but sasa since they were able to be bought, like imefika mahali hata Drill Digest wakikupushia rapa, hata we imagine ni rapa mkali, unaona, ah, umse sasa amelipa how much? Hmm? Yeah, hapo ndio Drill Digest wamefika. Anyway, hii video hata si yao. Sijui mbona nimespend like a whole 4 minutes on them, but yeah, it is what it is man. Music Mojojojo out manze, nikubad.